أرسله الله عز وجل بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia afya, lakini pia akatujalia kuweza kujitambua na tukaja msikitini kwa ajili ya kuitekeleza swalatu maghribi. Ni jambo kubwa mno. Wapo wengi ndugu zetu, marafiki zetu, jamaa zetu wala hawajijui, achilia mbali wenye udhuru. Wapo wengine ambao tunakuwa nao, lakini kipindi cha swala wala hajitambui kwamba ninatakiwa nikaitekeleze ibada ya swala. Lakini mimi na wewe umekumbuka hilo na ukaamini kwamba hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, kaitekeleza, basi mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yako mengi ya kuzungumza, lakini tutazungumza kile ambacho Mwenyezi Mungu atatujalia kukizungumza. Sote tufahamu kwamba sisi ni Waislamu na Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni dini ambayo alitumwa kwayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini ambayo amewafundisha wanadamu waliokuwepo zama zake, na wao wakaendeleza kufundishana mpaka leo hii tunavyozungumza, tunaendelea kufundishana. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mmekuwa nyinyi ni umma bora ambao umetumwa kwa watu. Kuna umma nyingi zimetangulia kabla ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uko umma wa Adam, umma wa Idrisa, wa Saleh, wa Isa, wa Musa, Ibrahim na mitume wengineo. Lakini umma huu Mwenyezi Mungu akasema kuntum khaira umma, mmekuwa umma bora. Ubora huu sio kwa sababu, labda sisi ni wazuri au labda tunafanya kazi au labda tunajituma kwenye mihangaiko ya maisha. Mwenyezi Mungu akatoa sababu kwa nini tumekuwa bora sisi. Akasema ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Hii ndio sababu imetufanya sisi tuwe bora. Watuminuna billah, na mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuamrishana mema na kukatazana mabaya kukatangulizwa, alafu kumwamini Mwenyezi Mungu kukacheleweshwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kuonyesha uzito wake na umuhimu wake, kwamba jambo la kuamrishana mema ni jambo muhimu, jambo kubwa ambalo sisi kama Waislamu ndani ya umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jukumu letu sote. Aya hii ikisema kuntum, hawaambii wanaume wala hawaambii wanawake, Wala hawaambii watoto wala wasichana au nani, wote kwamba hili ni jukumu letu sote. Madamu umekubali kuingia katika Uislamu, basi lazima ujue jukumu la kuamrisha mema na kukataza mabaya linakuhusu. Unaweza ukasema sasa mimi nimesoma wapi? Lipo ambalo unalolijua. Kila mmoja hapa anajua swala tano ni faradhi, ni lazima kwa kila mmoja wetu. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja, unajua hilo ulifikishe kwa mwingine. Mtume akasema liyablughi shahidu minkumul ghaib, ambaye yupo na amesikia amfikishie ambaye hakuhudhuria. Amri iko hivyo, balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu ijapo aya moja tu. Kwa hiyo hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufikishe. Kwa hiyo ni jukumu letu sote, sio kazi ya mashehe peke yao wala ya walimu au ya watu wakubwa wengine hawahusiki. Hapana, sote tunahusika, kila mmoja kwa kiasi cha elimu alopewa. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'a, sema hii ni njia yangu, ninalingania kwa elimu, ana yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na watakaomfuata. Kwa hiyo ni jukumu letu kulinganiana, kunasihiana, kuambizana yanayohusiana na dini ya Uislamu. Hilo ndio jukumu la kila mmoja wetu. Hakuna ambaye anatakiwa aepuke, kila mmoja anahusika. Kwa sababu nini? Ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambalo unalolijua dogo au kubwa, fikishie mwenzio, kwa sababu isije kafika ile siku tumesimamishwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wengine wakatushtaki kwamba fulani alikuwa na mimi akawa ananiacha, haninasihi, haniambii. Ni jukumu letu sote hilo. Katika ambayo tunatakiwa tulinganiane, tunasihiane, ni ambayo yanahusiana na afya zetu, muda wetu, umri wetu, elimu zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo anaisimulia Ibn Abbas radhiallahu anhuma, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, as-sihha wal faragh. Neema mbili wamepata hasara watu wengi, yani wengi katika wanadamu wamepata hasara kwenye neema mbili. Neno maghbun, alghibnu, ili linatumika kwenye mambo ya kuuza na kununua, lakini Mtume akalitumia sio kwenye kuuza na kununua. Maghbunun fihi ma kathiru minan nas, wengi wamepata hasara kwenye mambo mawili, kwenye neema mbili. Akazisema neema hizo, as-sihha wal faragh, afya na muda au nafasi. Mwenyezi Mungu ametujalia afya, kila mmoja anajijua afya yake, afya ambayo pamoja na changamoto ambazo zinatupata katika afya zetu, lakini tunajijua uzima wetu na afya zetu ambazo hatujaenda mahali popote kuomba kwamba mimi nataka afya ya kiwango fulani.
Afya ya kiasi fulani, afya ya thamani fulani, hakuna hata mmoja alokwenda kuomba. Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa kutaka kwake yeye akamjalia mimi na wewe kuwa na afya hizi ambazo tunazo. Mwenyezi Mungu akasema, wa fi anfusikum afala tubsirun, hivi katika nafsi zenu nyinyi wenyewe tu hamjioni? Ukajiangalia tu mwenyewe ukajipa thamani kutokana na ulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, huwezi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka unakaa, ukitaka unainuka, ukitaka unaruka, ukitaka unanyosha mkono, unafumba macho, unafungua, unazungumza. Nani anayefanya yote haya? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamlipa nini? Ulize swali dogo tu. Ukienda kituo cha afya una tatizo, ukifika dirishani unatakiwa ulipie kiasi fulani cha pesa, shilingi 3,000, 5,000. Unaingia kumuona daktari, unajieleza, anakwambia unatakiwa ukachekiwe, kupimwa damu shilingi 2,000, upimwe malaria shilingi 2,000, upimwe wingi wa damu. Daktari unamletea majibu, una tatizo fulani, anakuandikia dawa, nenda dirishani ukachukua dawa, nakwenda naambiwa dawa hizi, una dawa tatu umeandikiwa, natakiwa ulipie shilingi 30,000. Dawa moja pia haipo. Utaenda dukani ukanunua. Naenda dukani naambiwa dawa hii inauzwa 20,000. Kijumlisha kwa maradhi hayo ambayo umeyapata, unakuta umetumia 50,000. Hiyo ni wewe tu, bado mtoto, bado mke, bado babu, bado shangazi, bado mjomba. Hii ni mara moja. Unakaa baada ya muda unarudi tena, tatizo lingine, unaambiwa gharama kiasi fulani. Tunawaona ndugu zetu, jamaa zetu wamekaa mahospitali, gharama zinapotolewa watu wakashindwa kuzilipa. Za nini? Za matibabu. Vimili vyetu hivi, matibabu gharama zake haya milioni kadhaa, maelfu kadhaa. Nilisoma siku moja katika kisa fulani, tajiri mmoja aliumwa, akapelekwa hospitali, akatibiwa, akaletewa charge, anaambiwa takiwa ulipe milioni kadhaa. Hakukaa mwezi mzima, kutokana na tatizo lake, gharama kubwa mno. Akaanza kulia. Madaktari na wanamwambia malipo wakashangazwa, tajiri huyu analia, shida nini? Akamwambia, silii kwa gharama hizi mnazonitajia, hizi gharama naweza kuzilipa. Ninacholia, nimeumwa, matibabu haya hayakuchukua mwezi mmoja, gharama zote hizi, lakini toka nimeumbwa, hicho ambacho mmenitibu leo, toka nimeumbwa hadi nafikisha miaka hii 60, Mwenyezi Mungu hajawahi kunichaji, hajawahi kunidai. Muda mfupi kiasi hichi, gharama zote hizi, ndio maana ninalia. Mwenyezi Mungu nitaenda kumjibu nini? Nimeishi miaka 70 sijawahi kumlipa chochote. Nabiullah Ayub alayhi salam, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Ayub alipomuomba Mwenyezi Mungu, Mola wangu, yamenipata madhara na wewe ni mwingi wa kurehemu. Ukisoma katika vitabu, Nabii Ayub aliishi miaka 70.
Akiwa mzima mzima wa afya, miaka 70, akapata mtihani wa maradhi. Wanasema miaka 18 anaumwa, wengine wanasema miaka 70 akiumwa. Akaumwa mpaka wanaomuuguza wote wakamchukia, mpaka wakamtoa katika mji, akashindwa kuendesha maisha yake. Wake wote wakamkimbia, akabaki mke mmoja, watoto wote wakamalizika, mali alizokuwa nazo, akabaki na mke mmoja tu. Akawa ni maudhi mjini, mpaka wakataka sasa huyu aondolewe hapa, anatoa harufu mbaya, akapelekwa nje ya mji. Mke akawa anahangaika apate atakachokipata, akamlishe mkeo, akamlishe mumewe. Miaka nenda miaka rudi, siku ya siku mke anamwambia Nabiullahi Ayub, mume wangu umeumwa muda mrefu sana, umetumia tiba nyingi mno, basi sasa muombe Mwenyezi Mungu akuondolee tatizo hili. Nabii Ayubu alisema, huu mwili si wangu, amenipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa nini mimi nimpangie? Yeye ndo atajua ufanyeje, ni wa kwake, amenipa, si ulipii. Ninachomuomba tu Mwenyezi Mungu jambo moja tu, huku kote aufanye utakavyo, anibakishie ulimi tu wa kumtaja. Na alikuwa hivyo Ayubu alayhi salam, akimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawa Mwenyezi Mungu anamjalia subra, vumilivu, hadi siku ya siku Mwenyezi Mungu alipomwambia akaoge katika moja ya maji akapona. Lakini baada ya subra ya muda mrefu na uvumilivu wa muda mrefu, afya ilitetereka. Tujiulize sisi, mimi na wewe, yanapotupata madhara ya mafua, miaka mingapi iliyopita hapa ilikuja itwaje corona. Tuliona kila mmoja namna tulivyohamasika, namna tulivyoshitushwa, namna tulivyohangaika. Unamuona mtu hivi mbele yako unashindwa kukohoa au kuhema, kihofia ataniambukiza corona. Ikawa tishio kubwa. Serikali hizi tunaziona zinavyohangaika, vituo vya afya vingapi, mahospitali mangapi? Kwa nini vyote? Kwa sababu ya hizi afya tu. Madaktari wanasoma kwa ajili ya hizi afya. Sasa ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema neema mbili watu wengi wamepata hasara. Neema ya kwanza ni afya. Tunatembea, tukakaa, tukalala, tukaamka. Tufikie mahali tujiulize, anayenifanya nikalala nikaamka? Umelala anakuhifadhi, unaendelea kuhema, unaendelea kupumua. Kuna vitu katika miili yetu havilali toka vimeumbwa, havijasimama hata kidogo, vinafanya kazi muda wote. Nani anafanya hivyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umelala lakini moyo hausimami, unaendelea kupiga, wala huongezei mafuta wala huongezei petroli wala almuhimu unafanya kazi masaa yote, muda wote. Ukisimama ndio basi, ndio mwisho wa maisha yako. Figo kakiungo kadogo mno kama harage viwili Mwenyezi Mungu ametuwekea, vinafanya kazi muda wote. Chukua chupa ya maji kama hii, unainywa yote. Wengine anachukua lita moja nzima anamiminia Kinywani, huko mbele vitajuana vyenyewe. Figo inafanya kazi kudhibiti hayo maji uliyoyanywa, kiasi fulani tu ndio kiende kwenye mwili, inazuia hivyo. Kiasi kilichobaki kwenye kibofu cha mkojo ukakojoe kwamba haya maji yamezidi. Ikifeli tu, tunawasikia watu wanavyohangaika sasa hivi na figo. Mwenyezi Mungu katuwekea hizi maisha yetu yote zinafanya kazi kudhibiti maji kwenye miili yetu yasiende kwenye damu. Miaka yote hatujadaiwa kodi, hatujadaiwa malipo. Malipo yetu ni nini? Ni ibada tu, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyofanya nani? Nabiiullah Ayub alayhi salam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma inni as'aluka al-afiya, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Kimwomba afya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari. Mtume akiomba afya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hainunuliwi supermarket wala duka lolote. Mwenyezi Mungu ametupa bure. Figo ikitetereka tu, kienda mahospitali sasa hivi kidogo pana nafuu, kusafishwa mara moja kwa wiki shilingi 500,000, mara moja tu kwa wiki, kusafishwa mara mbili milioni 1, kwa mwezi milioni 4. Hiyo ni figo peke yake. Wapo watu wenye matatizo ya maini, wapo watu wenye matatizo ya tezi dume, matatizo ya macho, masikio, gharama zake mnazijua. Mpaka wengine wakafariki mahospitali, wakazuiliwa kwamba anadaiwa, watu wakashikana mashati wakalipa. Bana vya Mwenyezi Mungu hatuvilipi. Maisha yanakwenda, watu wanafurahi, hatukumbuki neema kama hizo. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kizihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzipata kwa idadi yake, ni nyingi mno. Ianze wewe tu, wala usiende mbali. Afya tu yote hiyo. Leo watu wanashtaki maradhi mbalimbali, na watu wamekuja na madawa ya aina mbalimbali ya gharama kubwa. Bwana mmoja aliumwa, alikuwa na tatizo la pressure, anatakiwa afanyiwe operation ili afanyiwe, hali ni mbaya, anatakiwa afanyiwe operation, anatakiwa apewe dawa kidonge kimoja tu 80,000, kidonge kimoja tu, pewe kidonge kimoja ameze, ishushe pressure ili wamfanyie operation. Sasa Mwenyezi Mungu vingapi tunavyo? Tunavilipia. Mwenyezi Mungu abadilishe mawazo, aanze kutudai. Tutaweza Waislamu? Tunaishi msikitini kama hapa hivi, tushikana mashati kwa sababu ya bili, kununua nini, umeme, ili tukae hapa vizuri, majumbani, ili tukae vizuri, umeme wake ukizima tu tuna haha, umeme umezima, wakikata huko tunaanza kulalamika. Mwenyezi Mungu akizima macho isione, tena kushtaki kwa nani? Akazima moyo na umeondoka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha ni'matani, neema mbili, maghbunun, wamepata hasara wengi katika wanadamu, asiha, afya. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, igtanim khamsa qabla khamsi, tumia fursa tano kabla ya kufikwa na mambo matano. Moja katika hayo, tumia sihata, afya yako, kabla ya kufikwa na changamoto ya ugonjwa. Wakati fulani mwaka 94 nakumbuka, ipatikana ajali maeneo ya Same.
Viongozi wa serikali walipata ajali, wengine wakafariki, wengine wakajeruhiwa. Mwaka 98 ndio imepatikana ajali. Mwaka 98 nikaenda Mount Meru hospitali Arusha. Nilikuwa na mgonjwa. Nikawa napita sehemu nasikia kama mtu ananong'ona. Nikasikiliza vizuri, nasikia ni sauti ya mtu. Nikarudi nyuma, nikaingia kwenye hodi, yuko peke yake. Kimwangalia alipolala haonekani, waona kichwa tu. Nikawa naogopa hata kwenda, yule mtu au nini. Nikawa natembea yani kwa uoga. Hawezi kuzungumza kwa sauti, kawa ananiashiria, njoo sogea sogea. Lakini naenda kwa kuogopa. Nikamsogelea. Kaniuliza, unanijua? Mimi sikujui. Uliwahi kusikia ajali ya viongozi wa serikali Same? Nikamwambia ndio. Kipindi hicho naishi Arusha. Uliwahi kusikia ajali? Nikamwambia ndio. Sasa katika wale waliokuwepo mmoja ni mimi. Nilipata ile ajali toka mwaka 94 hadi 98 analala hospitali tu. Ameniita kwa sababu gani? Hapa alipojilaza kuna kijiredio kiko karibu tu, lakini hawezi kunyoosha mkono ashike ile redio. Ndio ameniita, sogezee hii redio. Nikamsogezea. Lakini enzi hizo akiwa mzima wala kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kila mmoja anawaona wagonjwa katika jamii zetu, tunawaona. Mwaka jana, mwaka juzi kama sikosei, nilikuwa naangalia kwenye Facebook nikakuta kichwa cha habari, sijui msanii nani tumbo lake limekuwa wazi. Nikajiuliza, tumbo limekuwa wazi? Ikabidi nisome ile habari kwamba kila chakula kinapitiliza. Amefanyiwa operation 17. Alikuwa anaomba msaada afanyiwe operation ya 18. Mwili mmoja tu, yaani umemkata mpaka umemkata. Operation 18, ashafariki nafikiri mwaka jana au mwaka juzi. Alipokuwa hai walikuwa wanajitapa na mali zao. Mimi mwanamke, mahari yangu milioni 500. Kuna alomuoa. Maradhi, Mwenyezi Mungu akampiga na maradhi, akaomba msaada. Chakula kila kinapitiliza, havishiki, tumbo liko wazi. Sasa hebu wakati mwingine unakaa peke yako unajiuliza, hivi mimi ninaweza kukaa, naweza kuinuka, naweza kucheka, naweza kuzungumza, nani ananifanyia hivi? Mwenyezi Mungu. Kwa malipo yako hajawahi kunidai. Waingie mwenye mahali, unakaa taratibu, unaanza kumwomba Mwenyezi Mungu akusamehe na yote ambayo umeyafanya. Afya, unasoma zama hizo, mmoja wa wafalme aliagiza maji, akaletewa maji glasi moja. Mfalme ambaye anamiliki kaambiwa hakuna maji isipokuwa haya tu ndio yaliyopo, hakuna maji mengine sehemu yoyote, yako haya peke yake na yanauzwa. Uko tayari kutoa kiasi gani ili uyapate? Akasema nipo tayari kutoa nusu ya ufalme wangu ili maji niyapate. Akaambiwa sawa, akapewa ile maji akanywa. Baada ya kunywa akaulizwa swali, umekunywa maji, sasa unataka ukapate haja ndogo, haitoki, utafanyaje? Nipo tayari kutoa nusu ya ufalme wangu. Akaambiwa mambo mawili tu yamekumaliza utajiri wako, glasi ya maji na kwenda kukojoa tu. Sasa una vingapi kwenye mwili wako? Unavilipia au lipi popote? Malipo anataka Mwenyezi Mungu kwetu ni sisi tu tukubali.
Kwamba sisi ni watumwa kwake, tufanye ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa tunakumbushana, sio kwamba tunasomeshana, tunakumbushana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnajua namna alivyokuwa akifanya ibada. Amesamehewa madhambi, lakini akifanya ibada kwa kiwango kikubwa. Ukisikia swala zote za suna unazozijua, iwe za kablia, za baadia, duha, qiyamu laili, witri, zote alikuwa akiziswali. Ukisikia funga za sunna zote alikuwa akizifunga, Jumatatu, Alhamisi, masiku meupe akifunga mpaka wake zake wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga mpaka tunasema hali mchana, yani kama vile muda wote anafunga. Kwa nini vyote hivyo? Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa afya ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia. Na sisi tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akiishi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kusema alhamdulillah peke yake, kwamba mimi nina afya na uwezo wa kusimama, basi simama, swali rak'ataini masaa matatu, uja rukuu. Funga Jumatatu na Alhamisi, funga masiku mengi. Tunaona wafanyabiashara maduka ya, hata kama ni mfanyabiashara anauza mchele, hauzi mchele aina moja, anauza michele aina tatu, nne, tano, bei tofauti. Kila atakayekuja anataka mchele apate. Akitaka 2500 upo, 2000 upo, 1800 upo, washingapi upo, na vipimo tofauti. Ukitaka nusu utapata, ukitaka robo utapata, ukitaka kilo, kilo mbili utapata. Wafanyabiashara wanafanya hivyo. Bado hatosheki, ataweka sukari, ataweka chumvi. Unaweza ukakuta duka kubwa lakini kaweka ubuyu wa shilingi 100 100, kafunga vidagaa vya shilingi 200 200. Kwa nini? Anataka apate faida. Kila anayetaka kitu akija kwake asikose. Anawekeza kwenye biashara nyingi au bidhaa nyingi, wateja wote wakajua ukitaka kitu chochote nenda duka la fulani, hapo hukosi. Hata kama kuna 100 utapata. Kwa nini? Apate faida. Ya wafanyabiashara wako hivyo, wakijua kuna bidhaa fulani na faida, basi popote ilipo ataifuata aje aiuze, ataenda kuinunua aje aiuze. Na sisi ni hivyo hivyo kwenye ibada, tufanye ibada tofauti tofauti, sio ibada moja, ibada tofauti tofauti. Hii yenye malipo mengi, hii yenye malipo kidogo, hii yenye malipo kiasi, zote tuzifanye kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unadunduliza huku kule huku hivyo. Lakini tukisema tung'ang'ane na ibada mbili tatu, haitotosha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afya zetu ambazo tunazo tuzitumie vizuri katika kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii hebu jiulize tu, unaenda kujisaidia, umebanwa na haja ndogo au haja kubwa, unafika ushachuchumaa, hautoki. Na hilo ni tatizo la wengi katika sisi, hautoki. Yale maumivu unayoyapata, unalia, hakuna anayekupiga. Matibabu tunayasikia, anaenda anatibiwa, hali inarudia. Akifanyiwa matibabu hizo za operation, baadhi yao na daktari anakwambia kabisa, tunakufanyia operation ya tezi dume ili upate mkojo vizuri, lakini ujiandae na mambo yafuatayo. Yawezekana tukakufanyia operation ukapata mkojo vizuri, lakini ndio nguvu zitakufa kabisa, utapata. Najiuliza sasa, hapa nifanyiwe au vipi?
Anakwambia atakufanyia operation na utakuwa na nguvu zako, lakini wakati wa nini zile mbegu hazitotoka ziende kule zinapotakiwa ziende, zitaenda kwenye kibofu cha mkojo. Haya ni mambo yapo, tunakaa unafikiria nifanyeni, lakini ndio bado tuna watu wanatembea humu, wengine washakufa hawana tena nani, ataenda kudai wapi? Imeishia hapo. Maradhi mbalimbali yani. Tajiri mmoja pale Tanga, Mwenyezi Mungu amsamehe, alikuwa na uwezo wa mali, akawa anatoa chakula kwa ajili ya kulisha chuo kile cha Mahdi Abi Bakri kule Donge, anawapa maharage nini na nini na nini hivyo misikiti. Alikuwa mwepesi sana kwenye kutoa, lakini akaumwa moyo, akaenda India mara ya kwanza, alikaa miezi 3 apatikane mtu au alopata ajali na wakati wote huyu ni wakufa, atolewe moyo awekewe yeye. Kakaa miezi 3 hakuna alopatikana, akarudi Tanzania, akarudishwa tena, akakaa miezi, alifariki huko huko na akazikwa huko, na pesa alikuwa nazo, lakini ilishia hapo. Nini hizo afya? Jamani, tusicheze na hizi afya. Kwenye ulaji wetu tusiangalie tu tunakula, tule kama alivyokula Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzilinda afya zetu. Na leo tunafundishwa mengi na wataalamu mbalimbali, lakini mtaalamu namba moja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma hivyo alivyokuwa akila unaweza ukashangaa, lakini ndio vilimfanya akawa na afya bora mpaka na miaka 63, ana nguvu zake vizuri tu, sababu ya mpangilio mzuri wa kula. Leo sisi wengine tunakula mpaka kiishe, sio ushibe, mpaka kiishe. Unapita mahali unaona chungwa, mate yanajaa mdomoni, si ndio? Haya mate yasingefika hapo mdomoni, weka hilo chungwa, utalizungusha alipiti liende ndani. Mwenyezi Mungu katuwekea vitu hivyo, na kitu Mungu katuweka hapa. Ukiona chungwa tu hisia zinapelekwa, unachungwa inatoa kama bomba, mate yanajaa mdomoni. Sawa, ule usile, lakini mate ndio yameshafika. Unaweka tonge la ugali mara moja, hilo huko lipokwenda wala hatujui, ndio limeshaenda hivyo. Mtume katufundisha vyote kwenye ulaji, tukae vipi, tule vipi, vyote Mtume kafundisha. Kwa nini? Kwa sababu ya kujali afya. Kwa hiyo afya zetu zina thamani mno, tusizichezee, tuzitumie kwenye kumtii, kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu amekujalia afya yako, itumie kwenye maslahi mazuri na Mwenyezi Mungu. Sio afya nzuri ya kupiga wenzio, sio afya nzuri ya kuwatukana wengine, ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja akila na moja ya vijana, yule kijana akawa anakula chakula na mkono kushoto. Mtume akamwambia kul, akawa anakula na mkono kushoto, alafu kwenye ile sahani anacheza kiwanja kizima cha sahani. Mtume akamwambia ya ghulam, we mtoto, kul biyaminika, kula na mkono wa kulia na ule kinachokuelekea huko upande wako. Yule sio mtoto, mtu mkubwa, akasema siwezi kula na mkono wa kulia. Mtume akamwambia hakuna kilichokuzuia isipokuwa ni kiburi tu, la stata, hutaweza. Akaparalyze upande wote wa kulia.
Kawa haufanyi kazi tena. Mtume hayupo, lakini maneno yake yapo. Nakula na watoto, namwambia kula na mkono wa kulia, sitaki. Ni kosa kubwa mno hili. Unaweza kaliona ni jepesi, lakini kosa kubwa mno. Tuwafundishe kistaarabu, wajue wale na mkono gani, wale chakula kinachowaelekea, ili tuziweke afya zetu katika mazingira mazuri. Mtume akatufundisha hata kwenye kulala, tulale vipi, kwa lengo la nini? La kuzitunza afya zetu. Lala na ubavu kushoto. Ukianza tu kulala, ulale na ubavu kushoto. Huku kushoto ndo kwenye moyo. Kuna vitu vingine viko upande wa kulia vinaulalia moyo. Kwa hiyo usingizi unakuwa mzito. Ukiendelea kulala hivyo hivyo, ndo hapo unaota vitu visivyofaa, kwa sababu umeulalia moyo, unashindwa kusukuma damu vizuri. Unaota unafukuzwa, unashindwa kukimbia, unafanyaje? Kumbe mwenyewe umejikunja. Tunyooke, tulale hivyo. Mtume anatufundisha hivyo. Usingizi ukisha kuja tu, geuka, lala na ubavu kulia, moyo uning'inie, uendelee kufanya kazi vizuri. Mtume anatufundisha hivyo. Kwa nini? Ili afya zetu zikae sawa. Akatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tusile vyakula vya moto. Na leo hii madaktari wanazungumza usile chakula cha moto alafu maji ya baridi, waanza kuharibu meno na vinginevyo huko mbele vinaendelea kuharibika. Baadaye utapata magonjwa ambayo hayajulikani chanzo chake ni nini, sababu sisi wenyewe tu kwenye ulaji. Kwa ufupi, afya zetu tuzichunge mno kwenye kila jambo ili zikae sawa. La pili aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hii hadithi, al-faragha, muda, wakati. Leo hii kuna wakati tunawazungumza watu wa magharibi, tunasema wazungu wanachunga muda. Kimwambia saa 10, saa 10, usio kama Waswahili. Yaani kusema usio kama Waswahili, yani kwa maana usio kama Waislamu hawachungi muda, wakati sio kweli. Waislamu tumefundishwa tuchunge muda. Sasa kuto kuchunga kosa sio Uislamu, ni Waislamu wenyewe tu hawaifanyii kazi dini yao kwa mujibu walivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muda, wakati. Unaweza kukaa mfano sasa hivi tukumwambia akae msikitini kama hivi kuanzia magharibi mpaka isha, mtu anajiuliza maswali 10, 12. Magharibi mpaka isha, anakaa mikao yote, atanyosha miguu, atakunja, atajilaza, atafanyaje? Lakini huku kwenye mipira watu wanakaa masaa 3, na ukiisha la, yani kama vile hajakaa masaa, kama vile dakika 10. Ukiisha watu wanalalamika, yani huwa hata ungechezwa masaa 5 tungeendelea kukaa. Lakini kwa Mwenyezi Mungu, imamu akiswalisha tu hapo akaanza amma yatasaalu, no, atafika mwisho huyu. Wakati fulani pale Mahdi Imam Shafi Tanga, huwezi kuamini, yani shekhe kabisa anakuja msikitini, anakaribia msikitini, anasikia mwanafunzi anaswalisha, akaanza kusoma sura ndefu. Akaswali hapo nje akaondoka. Shekhe huyu akaswali hapo nje akaondoka. Akashaanza huyu. Malizi leo huyu. Na mama, lakini akianza bismillah alhamdu haraka haraka inna a'tina, watu wote watajaa kwenye huo msikiti. Refusha tu, watakimbia wote. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu aliswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaanza suratul Fatiha, alhamdu akaimaliza. Swala ya sunna akaanza suratul Baqara, alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fi. Sio anasoma kwa haraka, taratibu. Sehemu ya kusema subhanallah anasema subhanallah, sehemu ya kumkabiri Mwenyezi Mungu Allahu akbar, sehemu ya la ilaha illallah anasema hivyo. Ibn Mas'ud anasema Nilitamani kufanya kitu kibaya. Bakara labda aya 100 atarukuu, hakurukuu, akaendelea. Labda 200 atarukuu, hakurukuu, akamaliza suratul Baqara. Rakaa ya kwanza, rakaa hiyo moja. Akaanza suratu Ali Imran, akaanza suratu Nisa, labda aya 100 atarukuu, hakurukuu, An-Nisa ikaisha. Akarudi Ali Imran, anasoma taratibu. Ibn Mas'ud anasema nitamani kufanya kitu kibaya. Akaulizwa kibaya gani unataka ufanye? Anasema nataka niondoke nimwache. Amerefusha muda mrefu hivi. Rakaa moja tu. Juzu 5, si 5 si 6, rakaa moja. Na aliporukuu akarukuu kama alivyosimama, kama alitumia masaa mawili basi na kurukuu masaa mawili. Mainama mpaka mafua zote zikatoka. Mtume huyo aliyesamehewa madhambi anautumia muda wake vizuri kwenye ibada. Sisi tutumia muda vizuri kwenye nini? Kwenye mihangaiko na shughuli. Kumwambia mtu kwenda tena tukaswali. Bwana ngoja nimalizie hapa kidogo hapa mpunga hapa. Huyo anakufanya upate huo mpunga na anatakiwa ukafanya ibada kwa ajili yake. Akiamua kuzuia huko naanza kulalamika, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas sama. Lau watu wa miji wangemwamini Mwenyezi Mungu vizuri na wakamcha Mwenyezi Mungu vizuri, tungewateremshia baraka kutoka mbinguni. Lakini wamemkadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndicho ambacho kipo sasa hivi. Tunamkadhibisha Mwenyezi Mungu bila kujijua. Wakati mwingine tunajua kabisa wakati wa sala umefika, lakini ngoja nimalizie kidogo hapo. Nashangaa ghafla wakati umepita. Tunawaona baadhi ya watu saa hizi au saa moja wameingia msikitini, anaanza kuswali alfajiri. Baadhi ya misikiti unaona kabisa Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi. Hasa umlilia Mwenyezi Mungu saa hizi wakati sio wakati wake. Atakusikiliza kweli? Amaliza alfajiri, anakuja dhuhuri, sema mtu ana qiyamu layl, kumbe analipa swala za mchana wote. Amalize zote mpaka anamaliza, imamu kashafika na anaswali, anarudi nyumbani, anaona kafanya jambo zuri. Hakuna udhuru wa kuacha swala zaidi ya usingizi na kusahau. Sio tena, sio kuacha, kuichelewesha. Na ukiamka tu usali, ukikumbuka tu usali. Lakini mtu anakumbuka kabisa alfajiri ndio hiyo, baridi. Lakini kwenye shamba huko, kwenye mpunga, watu wanawahi mno. Si kweli jamani au uongo? Watu wanawahi huko. Huko mashambani saa 12, saa 11. Saa hizi kuna watu wako huko. Walikuwa wanafanyaje ndege sio wanaita? Anafukuza ndege wasile mipunga yao. Sasa wao wataenda kula wapi? Itakiwa wale hivyo hivyo. Lau nyinyi mngekuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu kweli wa kumtegemea, mngekula, mngeruzukiwa kama ndege. Hawana shamba, hawalimi mpunga, lakini wana ule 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 ambao tunaulima sisi. Wakiondoka nyumbani hawana kitu, wakirudi wameshiba. Sisi ambao tunahangaika tukakosa, lakini wao hawalali njaa kila siku na shamba hawana. Wanamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanatumia wakati wao vizuri muda wote. Wa min shay'in illa yusabbihu bihamdi, kila kitu kinamsabihi Mwenyezi Mungu. Hata ndege ukimwona anaruka huko juu anamsabihi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maisha yao yanaenda vizuri, Mwenyezi Mungu anawaruzuku kwa sababu wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Wanajua kabisa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Wakati tuutumie vizuri, tumia muda mrefu kulia na Mwenyezi Mungu, sio muda mrefu kulia na shamba. Hilo shamba haliwezi kuleta mazao ili hali Mwenyezi Mungu anamuudhi. Nabiullah Nuh alayhi salam ameishi miaka 950. Yaani hapo tujumlishe wote hapa miaka yetu hatufiki miaka ya Nuh alayhi salam. Hapo watu na miaka mingine 30, 40, 60, hatufiki miaka ya Nuh, miaka 950. Amewalingania watu wake miaka yote hiyo. Wanawachuoni wanasema walimwamini watu 80 tu.
Wengine wote hawakumkubali. Sasa ukisoma suratu Nuh, inni da'awtu qaumi layla wa nahara, nimewalingania watu wangu usiku na mchana. Nikazungumza kwa sauti, kwa siri, mashambani, majumbani, falam yazidhum duai illa firar, hakuna kilichowazidisha zaidi ya kunikimbia tu. Mwisho yote mtu akimwona Nuh anazungumza anaziba masikio asisikie. Akawaambia faqultu astaghfiru rabbakum, nikawaambia jamani, mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghafara, yeye ni mwingi wa kusamehe. Mkimtaka msamaha, yursili samaa alaykum midrar, atawaletea mvua nyingi, wayumdidikum bi amwalin wa banina wayaj'al lakum jannati wayaj'al lakum anhar, na atawaletea hiyo mvua mali, watoto, mimea na maji ya kutiririka. Istighfari hizo wazitumia wakati gani? Kwenye muda wako. Natembea, naenda shamba, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim. Kuna lima, subhanallah wa bihamdihi. Hivyo Mwenyezi Mungu anakufungulia riziki, lakini hatufanyi hivyo. Muda unapita tu, wakati unaisha tu, hatushughulishwi na Mwenyezi Mungu, tunashughulishwa na maisha. Unaweza ukakuta watu wamekaa wanazungumza masaa 5 6 kwenye vijiwe kule Tanga mjini, sijui huko na hata huko naamini vipo tu. Saa 11:30 watu washakaa kwenye kijiwe cha kahawa, wanaenda mpaka saa 3 mpaka saa 4. Maneno yote yanazungumzwa hapo. Kuna mwenye kwenye habari, kuna mwenye habari, kuna mwenye matukio, kuna habari za nini zinaitwa zile za mitaani. Yani hapo ukifika watapata habari zote, utafikiri ni waandishi wa habari, na wanawasaidia waandishi wa habari kweli kupata matukio baada ya matukio. Waambie wakakae kumsikiliza Sheikh mahali anasoma au anaswalisha. Kuna tajiri mmoja pale Tanga mjini alienda msikiti mmoja wa barabara 14. Sasa yule mchangishaji yule ana kikapu chake, akafika kwa huyu tajiri. Huyu tajiri akatoa shilingi 5,000. Yule bwana akamkosea haya, wewe sio kutoa 5,000, shika 5,000 wapi? Wewe sio kutoa 5,000. Hata kama huna utakuwa useme natoa hii kwanza, ila baadaye taonana. Akakimbia msikiti, akahama msikiti mwingine. Alipoenda msikiti mwingine akaibiwa viatu. Siku nyingine akaibiwa viatu, basi akawa anaswali nyumbani. Yupo mpaka leo hivi. Anakimbia kwa Mwenyezi Mungu. Ajui ile mali yote ile ni Mwenyezi Mungu anamwezeshea na anampa mtihani tu. Kama ataitoa itakuwa ni kheri kwake, akibania ni mtihani kwake. Kwa hiyo muda wetu tutumie vizuri. Malaika Jibril alayhi salam alimuuliza Nabiullah Nuh alayhi salam, akamwambia, wewe Mtume Nuhu, katika wanadamu wote mpaka muda huu aloishi muda mrefu ni wewe. Sasa niambie, dunia umeionaje? Kama ni kutembea, umetembea sehemu zote miaka mingi, umeona mambo mbalimbali. Jawabu la Nuhu alisemaje? Sikuona chochote, kama vile niliingia na mlango kwenye nyumba wa upande huu nikatoka kule, hata hapo ndani sikuona pana nini. Hakushughulishwa na kuiangalia dunia, alikuwa anahangaika na ibada na kuwalingania watu miaka yote hiyo 950. Naishi miaka 70 kwa kuwa tu hatujitathmini. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu Aliwaandikia wale viongozi akawaambia, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kwanza jitathminini nyinyi wenyewe kabla ya kutathminiwa. Mmeishi miaka 60, miaka 50, jichunguze tu ndani ya siku moja, ibada ngapi unazozifanya? Imam Ghazali kwenye kitabu chake Ihya Ulumuddin amechukua umri wa mwanadamu miaka 60, kwamba ameishi miaka 60, akaanza kutoa muda uliotumia kwenye kula chakula, muda ulioingia chooni na kuoga na kujisaidia, muda uliokaa kwenye stori ambazo hazieleweki, muda wa kulala. Akaja na hesabu mwisho, mtu aloishi miaka 60 amefanya ibada miaka 2 tu na miezi kidogo hivi, miaka 2 tena huyo. Na wengi ndio sisi, sababu muda mwingi tunaopoteza tu, sio Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alijua thamani ya muda. Uthman ibn Affan radhiallahu anhu alikuwa akiswali usiku mmoja anaumaliza msahafu wote ndani ya rakaa 2. Imamu Shafi rahimahullah katika mwezi wa Ramadhani alikuwa akisoma Qur'ani kwa siku anahitimisha msahafu mara 2, mchana hitma moja na usiku hitma. Sio ile hitima ya nani, sio ile hitima ile watu wanatudanganya, nasoma kwenye juzuu mwanzo aya 5 na kule mwisho aya 3 hivyo hapo akasema tumehitimisha, alafu wameshirikiana kila mmoja amegawa juzuu 30 zile, soma huku aya 5 na huku 5, tumehitimisha Qur'an. Danganyana asubuhi watu wanaonana na macho hivi jamani. Kwa hiyo Imam Shafi akihitimisha Qur'ani kwa siku mwezi wa Ramadhani mara 2. Huyo anatumia muda wake vizuri. Mimi na wewe na wengine toka tumeamka asubuhi hatujasoma Qur'an zaidi ya kwenye swala inna a'tainaka na qul huwallahu, basi hizo hizo. Bali wengine hata tukiingia kwenye swala hatujui pia kusoma, tumenuna tu mwanzo mwisho, tusome chochote. Kwa hiyo muda wetu unakwenda tu. Na siku ya Kiyama Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, lan tazula qadama ibn adam inda rabbih yawm al-qiyama hatta yusala an arba. Kila mmoja wetu siku ya Kiyama hatonyanyua miguu yake mbele za Mwenyezi Mungu, anakuita Mwenyezi Mungu hapana kupiga maswali manne. Swali la kwanza, umri wako ambao ndio wakati uliumaliza kwenye nini, uliutumiaje? Maki hapa hakuna mahali pa kwenda kuuliza eti nilitumiaje ule mwili wangu, unakumbuka? Hakuna kumuuliza, ni wewe unaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutumie wakati wetu vizuri, tutumie afya zetu vizuri, ili tuweze kufanikiwa katika kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naishia hapa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kwa kunisikiliza.